Amani na salama, msikilizaji mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, mshirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Basi kama ambavyo umesikia kiashiria hicho, ni mwaliko kwako kutega sikio lako na kufuatilia kwa uzuri kabisa na umakini mkubwa kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi, ili tuendelee kupata mafundisho ya kiroho, lakini pia kuimarika kiimani zaidi. Kaa pamoja nasi kuanzia sasa hadi mwisho wa kipindi hiki. Yapo mengi sana na mazuri ambayo utajifunza kwa siku ya leo, na binafsi ninayo shauku ya kufahamu kile ambacho kiko ndani ya mada nzuri kabisa ya leo. Na kipekee kabisa msikilizaji, tutakuwa na mada ihusuyo mkosefu mwema. Sasa wewe unajiuliza hapo, huyo mkosefu mwema ni yupi? Yaani ni mkosefu alafu upande huu ni mwema. Nami pia ninajiuliza, huku ni mkosefu na kule ni mwema. Majibu ya haya maswali yote tutayapata kutoka kwake Padri Dominic Mavula, misionari wa shirika la Damu Azizi ya Yesu, lakini pia mkurugenzi wa matangazo Radio Maria Tanzania. Kabla sija kujuza ni namna gani ambavyo nawe utashiriki kipindi hiki kizuri cha Katekisimu kama ambavyo kinakuhitaji wewe ushiriki, tuombe kibali kwa Mwenyezi Mungu na Padri. Ninakukaribisha tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu.
Asante. Tusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Mungu Baba uliyetuumba, tunazidi kuomba utubariki. Mungu Mwana uliye katikati yetu, endelea kutujalia uponyaji. Ewe Mungu Roho Mtakatifu, tembea ndani mwetu, tupatie masikio ya kusikia, macho ya kuona na mikono imara ya kuweza kufanya kazi za kimisionari ulimwenguni kote. Malaika wa amani, atutangulie na atuongoze safari ya maisha yetu hapa duniani ifikie heri ya tunu za mbinguni. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bikira Maria, msaada wa Wakristu, Malkia wa mitume.
Utuombe. Utuombe.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Shukrani sana Padri kwa sala ya ufunguzi wa kipindi chetu. Basi msikilizaji, unaweza ukashiriki kipindi hiki kwa kutuandikia maoni ama utakuwa una swali kupitia nambari ya simu 0734 069967 au kupiga simu moja kwa moja hapa studio muda utakapowadia kupitia 022 277 1734 au 0742 700 300. Kwako wewe ambaye unatufuatilia kupitia masafa ya radio, lakini pia tunapatikana katika ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania. Tuko mubashara hapo, unaweza ukafuatilia pia, na nyuma ya kamera yupo Rafael Mushi pamoja na Johnny Samki na Dominiki Haule. Mimi ni Agata Kisimba, na kama nilivyokujuza hapo awali kwamba leo mada ambayo tunafundishwa ni mkosefu mwema. Padri, naomba nikukaribishe.
Agata, leo tunapo tafakari mkosefu mwema, mbona umeanza kucheka?
Ndio baba. Nina shauku.
Tumepata bahati leo tunamshangilia Mtakatifu Francisco Xaveri.
Ndio.
Unajua Mtakatifu Francisco Xaveri ni mojawapo ya watakatifu nguli waliowahi kukanyaga nchi yetu ya Tanzania.
Ndio. Ndo nafahamu.
Mtakatifu Francisco Xaveri inasemekana katika safari yake ya kwenda bara Hindi na baadaye alienda huko Uchina na hata kufariki huko, aliweka utuo kwenye safari hiyo katika nchi yetu ya Tanzania, maeneo ya Kilwa wakati huo.
Ndio.
Nafikiri ni Kilwa Kisiwani. Unajua Kilwa nayo na majina mengi. Kuna Kilwa Kisiwani, kuna Kilwa Masoko, kuna Kilwa Kivinje.
Ndio.
Mimi naye hatujawahi kufika Kilwa, lakini nafikiri itakuwa ni Kilwa Kisiwani.
Ndio.
Ndipo alipoweka utuo pale na baadaye akaendelea na safari hiyo ya kuelekea huko kwa kufanya uinjilishaji.
Ndio, ndio.
Kwa tunapomshangilia misionari huyu nguri, tunashangilia pia baraka yake aliyoiacha kwa nchi yetu ya Tanzania. Unajua Kilwa kuna mpaka majina ya kigeni. Kuna sehemu inaitwa Keep Time.
Ndio.
Ushawahi kuisikia?
Sijai kuisikia kwa sababu sijafika.
Umewahi kuisikia? Sema tu umesikia kwa namna tofauti.
Aha, Kiswahili inafahamika maarufu kama yawezekana.
Kiptimo. Kiptimo. Kipatimo.
Hapo sawa sasa.
Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako na radio wa shirika Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi, tunapoendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushangilia nafasi aliyopatia ya kuwa wainjilishaji kama Francisco Xaveri. Francisco Xaveri aliinjilisha kwa kusafiri safari za mbali na alifanya huduma kwa watu wengi na amekuwa baraka kwa wengi pia. Mimi na wewe tunasafiri kwa masafa ya mawimbi ya Radio Maria hapa Tanzania na Radio Maria ulimwenguni kote. Mungu atujalie sisi nasi tuwe baraka kwa wengi kwa maombezi ya Mtakatifu Francisco Xaveri ambaye tunamshangilia kipekee siku ya leo, na tunaleta hamasa kwako wewe baba na wewe mama. Shiriki nasi katika uinjilishaji huu tupate kuwa wamisionari kwa watu wengi. Ndiyo leo pia kwenye tafakari ya maisha ya Mtakatifu Francisco Xaveri wameombewa wale wote ambao wanafanya uinjilishaji kwa namna yoyote, na kwa namna pekee sisi nasi tunafanya uinjilishaji huu kwa namna ya masafa haya ya radio. Mpendwa msikilizaji, Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatuambia kwamba kutubu au kufanya majuto lazima kuvuviwe na nia zinazotokana na imani. Kama kutubu kunatokana na mapendo ya upendo kwa Mungu huitwa kamili, yani ni toba kamili. Kama yana msingi wake juu ya nia nyingine huitwa toba pungufu. Sasa leo tunakwenda kuangalia mkosefu mwema, na tunaenda kuchimba kiini cha mafumbo haya ya kufanya aidha toba kamili au tunafanya toba pungufu au hatufanyi toba yoyote katika makosa na ukosefu tunaofanya katika maisha yetu. Mpendwa msikilizaji, hata watu wema kuna wakati huwa wanaanguka katika uovu na kufanya makosa. Katika Biblia tuna mifano ya watu wa namna hiyo. Mfano, Daudi pamoja na wema mwingi alioufanya, lakini alianguka katika zinaa na kisha akapanga mauaji ya Uria Mhiti. Petro pamoja na uhodari wake katika ufuasi, lakini hivyo watu wema nao kuna wakati huanguka kwa hakika. Kwa mifano ya watu hawa wawili ambao ni nguli kabisa katika imani na wamefanya mema mengi katika maisha yao. Ingawa kuna utofauti sasa katika anguko la mtu mwema na anguko la mtu aliyekithiri katika uovu ama asiyependa kubadilika. Uovu sio hitimisho kwa mtu mwema, bali ni dosari inayoathiri maisha yake, lakini haina nguvu ya kuharibu mazima maisha yake ama kuchukua mateka wema wake. Hebu tuelewe dhana hii kwa mfano huu. Mfano, tunaangalia mchezo wa mpira wa miguu na mchezaji mmoja maarufu, yani nguri kabisa, anacheza mpira wa miguu, lakini siku hiyo anafanya makosa. Akikosea mchezaji huyu, watu husema kuwa leo mpira umemkataa, na lawama wala haziwi nyingi kwake. Jamii inakubaliana naye kuwa kukosea kupo. Siku moja moja mtu anaweza kafanya makosa, maana desturi ya mchezaji huyo ni kufanya vyema daima anapokuwa uwanjani. Lakini makosa hayo hayo anayoyafanya mchezaji huyu nguri yakitokea amefanywa na kijana asiyejulikana, anaingia uwanjani na kufanya makosa ya mithili hiyo hiyo, watu huanza kulalamika na kuuliza, ametoka wapi huyu? Hafai kuchezea timu yetu. Huyu hajui kucheza mpira. Kwa hivyo watu wanachukizwa zaidi na watu wanakataa zaidi namna ya utendaji wake, kwa sababu hana ile nguvu ya ushawishi katika maelekeo ya yule kutenda wema na wema. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu, katika fumbo la makosa kwa mtu aliye mwema dhidi ya yule aliyekubuhu katika maovu. Mpendwa msikilizaji, namna yao na ukosefu wa mtu mwema na yule mtu aliyekubuhu katika uovu yaweza kuonekana katika namna na njia zifuatazo. Na pengine baada ya kupitishana hapa ni nafasi pia ya Tathmini sisi wenyewe namna yetu ambayo tunaishi katika jamii. Mkosaji aliyeamua kujizamisha katika makosa, kuogelea katika bahari ya uovu, akifanya makosa, madhara yake ya ndani huwa tofauti na madhara ya ndani ya mtu mwema anafanya makosa pengine hayo hayo au yanayofanana na hayo. Nafsi ya mkosaji mbobevu huwa ina hila ya kukubuu katika kutenda maovu. Dhamiri yake zana kuendelea kutenda uovu mara kwa mara. Dhamiri hii kwa kuingia kutenda uovu mara inaingia katika itirafu ya kufa taratibu, na mwisho dhamiri hiyo kosa nguvu ya kuona ubaya inatenda, yaani inakosa nguvu ya kuchukia ubaya inayotenda, ingawaje fahamu kwamba ifanya ubaya. Yaani kuishi kuwa dhamiri mfu ndani kwa muhusika. Watu wa mtindo huu huwa hawajali taratibu mwema katika maisha yao, hatasikiliza sheria ya Mungu ndani mwao wala kufuatilia kushika sheria kanuni za jamii mahali wanapoishi. Watu hawa ndio ambao wanaishi huku wakikataa uwepo wa Mungu, wakana Mungu, wanakataa katika kuwepo kwa nguvu ya Mungu katika maisha yao. Wanapokataa uwepo wa nguvu wa Mungu katika maisha yao, wanaenenda kadiri ya matakwa yao. Kila anayekana uwepo wa Mungu huishia katika hatari ya kujiabudu mwenyewe ama kuabudu vitu vingine. Mtu huyu anayefikia hatua hiyo, daima ndani mwake kunajaa roho ya ushindani na roho ya chuki. Kwa hivyo tunasema kila anayekataa uwepo wa Mungu katika maisha yake huishia katika kujiabudu yeye mwenyewe ama kuabudu vitu vingine. Mtu anayefikia katika hatua hiyo ndiyo ndani mwake hujaa roho ya ushindani tu daima, ili yeye atambulike na kuonekana. Hujaa roho ya chuki tu daima, kwa sababu wengine hawaoni nafasi yake na kutambua uwepo wake. Anajikweza na kujitukuza na kutamani kuchukua nafasi ya Mwenyezi Mungu. Mtu wa namna hiyo hatopenda wengine wawe juu yake. Anajikuta anatamani kuabudiwa yeye na kutaka wote waabudu kwa kumfuata yeye na kumwogopa kwa vitisho vyake. Hii ni hali mbaya kabisa ya maisha ya mwanadamu, kwani kwa asili mwanadamu anapaswa kuishi akijitahidi kutafuta ukamilifu, yaani kuwa mkamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu katika fumbo la upendo, katika fumbo la huruma, ndiyo pia tunaita fumbo hilo hilo rehema, ama katika fumbo la fadhili. Ndiyo tumerejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki ile namba 1492 inayosema kuupata ukamilifu kunatakiwa kuwe na msukumo wa imani, ili mmoja ajitathmini, ajisahihishe na kufanya majuto ya ukosefu anaofanya katika jamii. Kinyume chake ndio tunaingia katika hatari hiyo ya kutamani kuchukua nafasi ya Mungu katika maisha yetu hapa duniani. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, tunasema kumbe mtu mwenye shingo ngumu ndani mwake inakuwa ngumu sana kutaka au kutamani kujirekebisha au kutafuta ukamilifu. Hana nguvu ya kulia kwa Mwenyezi Mungu, hana nguvu ya kumlilia Mwenyezi Mungu na kusikitika kwamba Mungu wangu, mimi nimekuacha. Kadiri ya Mzaburi, Zaburi ya 51, anayeweka sala ya majuto, unihurumie e Bwana, kwa kuwa nimetenda dhambi. Mtu huyu hana nguvu ya kumlilia Mwenyezi Mungu, mbona umeniacha? Hawezi kusema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, akitumainia na kuomba rehema na neema ya Mwenyezi Mungu. Kwake majuto ni upuuzi. Kwake mtu huyu kuomba radhi ni udhaifu mkubwa ambao kamwe haushabikii na wala hataki kuutenda, maana kuna mshushia yeye ile hadhi yake ya utukufu mbele ya jamii. Mpendwa msikilizaji, hivi ndivyo inavyokuwa hali ya ndani ya mtu mwenye maelekeo ya kutokupenda kufanya toba. Na watu wa mtindo huu ndio hawana sifa ya kuwa wakosefu wema, yaani wanakuwa wakosefu waliokithiri na kukubuu katika uovu. Tabia na mahusiano za watu hawa zinakuwaje? Kuna tofauti tena katika nafsi ya wakosaji wawili wenye mienendo hiyo iliyopishana, yaani ya wema na mienendo ya ubaya. Mfano, tuna wanafunzi wawili, mmoja ni mtukutu na kiburi na mwingine ni mnyenyekevu. Kisha wote wanagundulika kuwa wameiba maembe ya shule. Nini matokeo yao baada ya kugundulika kwamba wameiba maembe ya shule na kudhihirisha kabisa kwamba wameiba hayo maembe ya shule? Yule mtukutu na kiburi huwa na desturi ya kutokujali ule ubaya na uovu aliyoutenda. Yule mtukutu na kiburi haisi kwamba kile alichokifanya kimeacha majeraha katika nafsi na mioyo ya watu wengine. Yule mtukutu na kiburi hajisikii ameharibu undo wake baina yeye na wenzake ama na jamii ambayo faidika na yale maembe ambaye yeye alijimwenyewe. Yule mtukutu na kiburi yawezekana kabisa katika ugumu wake asijisikie kuvutwa kuomba upatanisho kwa Mwenyezi Mungu. Yule mnyenyekevu anapogundulika katika ukosefu wake, kwa dhamiri yake huvutwa kama fanya Daudi, kama alivyofanya Petro. Daudi kugundua kwamba amekosa, hakupeleka ukosefu kwa mtu mwingine yote, hakusingizia kusema kwamba nimefanya hivi kwa sababu ya yule na huyu na huyu hivi. Alifanya toba. Sema, nihurumie e Bwana kwa kuwa nimetenda dhambi. Na anasema mastahili yapata ama nitakayoyapata ni matokeo ya ukoo wangu. Lakini mwisho Daudi anasema, na uchore sheria yako ndani mwangu ili nipate kuzitambua, kushika na kuzifuata. Na kisha anasema, ijalie midomo yangu iweze kutamka sifa zako, kuhubiri wema wako na kutangaza rehema. Ndiyo kilindi cha uzito wa sala ile ya toba ya Zaburi ya 51. Ndivyo pia anavyotufundisha Petro mtume baada ya kumkana Yesu mara tatu, baada ya kumjeruhi Yesu, baada ya kuona kwamba ameumiza mtima wa Bwana wetu, amefanya makosa mbele ya Mwenyezi Mungu, anakwenda analia na kufanya majuto. Hivi ndivyo inavyopaswa kuwa kwetu sisi sote tunapofanya makosa, ili tupate sifa ya kuwa wakosefu wema, yaani kuona ubaya tulioutenda na kuchukizwa na ubaya huo tulioutenda. Daima walio wema wanavutwa tena na tena kujenga mahusiano na Mwenyezi Mungu, bali walio waovu wapo wakavu, hawana hiyo hisia ya huo mvuto kumwelekea Mwenyezi Mungu. Hawajali sana, hawajali sana wakibaki mbali na nguvu za Mwenyezi Mungu. Bali mkosefu aliye mwema anapaswa ama anavutwa kujali huo ubaya aliyoutenda ambao unamweka mbali na Mwenyezi Mungu. Watu hawa tunaweza tukatumia mfano mwingine. Ni kama unapochukua madereva wawili, madereva ambao wamepewa magari, lakini magari yenyewe si mazuri sana, ni magari mabovu. Lakini madereva hawa wawili, mmoja wao baada ya kujifunza gari hajawahi kabisa kuendesha gari, yaani hajawahi kuwa na gari ambalo kwake analitumia na kulimiliki kwa muda mrefu katika namna ya nadharia ya udereva. Lakini mwingine alipata kuwa na gari, tena alipata kuwa na gari nzuri akiiendesha na kuitumia kwa muda mrefu. Mpendwa msikilizaji, madereva hawa wawili namna yao ya mapokeo ya gari husika huwa tofauti, huwa hairandani. Yaweza ikawa katika namna ifuatayo. Watu hawa hakika watakuwa na hisia mbili tofauti. Wa kwanza ataona ubaya huo ni kawaida tu, yaani yule ambaye hajawahi kuendesha gari lingine ataona ni kawaida tu, ataendelea kutumia gari hilo bila tahadhari, mwisho wake atakuwa ni kupata ajali mbaya na kuhatarisha uhai wake na usalama wa wengine pia. Bali yule wa pili, kwa sababu anafahamu uzuri wa gari, anafahamu sifa njema za gari na anafahamu thamani ya kutumia vizuri gari, atakuwa na tahadhari ya kutosha. Atakuwa na tahadhari ya kutosha kwa hicho chombo ambacho anakitumia. Ataona kwamba gari hili linahitaji kuwekewa jitihada ya kufanyiwa marekebisho mengi. Atafanya yapasayo kujitunza yeye na watumiaji wengine wa barabara pindi anapokuwa anatumia gari husika ama chombo husika. Hivyo, roho inayomkosea Mungu inapaswa kuwa katika mfumo wa huyu dereva ambaye anaona thamani ya uhai wake, anaona thamani ya wenzake, anaona thamani ya kutunza chombo ama fumbo analolitumia katika maisha yake. Ni katika mantiki hiyo yeye anakuwa salama, ingawaje yupo katika hatari, lakini pia anahaisha ama anaratibisha usalama wa wengine ingawaje mazingira ni hatarishi. Ndivyo pia tunavyoingia katika hatia ya ukosefu na hatia ya dhambi, tunakuwa katika mazingira hatarishi. Namna gani sisi tunatumia hekima na busara kuendelea kulinda usalama na uhai wetu na kulinda usalama na uhai wa watu wengine, ndipo hapo tunapata sifa ya kuwa wakosaji wema. Mpendwa msikilizaji, roho inayokosea Mungu huumia zaidi na inatahadhari usalama wake, usalama wa wengine, kuliko roho ya yule ambaye haisi kuwa na mahusiano na Mungu. Kumbe na kukabiliana na matokeo ya ubaya wetu na ubaya wa ukosaji wa mkosefu mwema na mkosefu asiye mwema pia huwa anatofautiana. Na katika maana hii itusaidie sisi tafakari na kujitathmini. Wote wawili tunasema tena, mkosefu mwema na mkosefu mwovu hupatwa na uchungu au huwa na hisia kwa kutambua kuwa wamefanya katika jamii. Aidha watu wana uchungu au watu wana hisia kwamba ilichofanya sahihi katika jamii. Lakini namna yao ya huyu mkosefu mwema daima hujisikia huzuni kwa ubaya aliyofanya, kwa sababu anapata mashtaka na msuto wa ndani kwa hakika. Mkosefu mwema huwa na majuto kwa ubaya aliyoufanya. Mkosefu mwema anaingiwa na nguvu na kutamani kuungama dhambi na ubaya wake, ama kukiri dhambi na ubaya wake mbele ya wale ambao amesababisha madhara na mbele ya Mwenyezi Mungu. Mkosefu mwema tamani baada ya ubaya huu aliyoutenda kuhaisha tena mahusiano yake yeye na Mwenyezi Mungu. Na pia huwa anavutwa kutamani kuhaisha tena mahusiano yake yeye na mpendwa jirani. Mkosefu mwovu, athari zake mara nyingi baada ya ubaya anaofanya huwa ni mateso ya kisaikolojia, yani kichwani mwake, na pengine hujisababishia ama huendeleza kujitesa zaidi katika mwili wake. Mara nyingi mkosefu muovu huwa hana wasiwasi na uoga katika namna ya kujidanganya, lakini kiuhalisia ana wasiwasi na uoga mkubwa kwamba asiendelee kufahamika kwamba yeye ni mkosefu. Katika maana hiyo anakosa kujiamini. Katika maana hiyo hukimbia jumuiya au wale aliowakosea, yaani anapenda kujificha. Umewahi kusikia mara kadhaa mtu amefanya uhalifu, ameshika panga, amemkata mwenzie, amemkata mpaka kumuua kabisa, na baada ya hapo huwa anakwenda kujificha, habaki kuonekana.
Kwa hivyo ndani mwake anajua kabisa alichofanya ni ubaya, lakini hataki kukiri na kuomba radhi kwa ule ubaya aliofanya. Hataki kuwajibika kwa ubaya ambao ameufanya. Hii ni lugha ya picha tu ya kuonesha madhira na madhara mengi wayafanyayo wale ambao wanatenda maovu, lakini dhamiri zao hazipendi kupata upatanisho na jamii na upatanisho na Mwenyezi Mungu. Kwa nini inakuwa hivi? Mara kadhaa ukosefu wetu unatuachia aibu katika macho yetu. Hatuwezi kuwatazama wale tuliowakosea na tunapata msuto wa ndani kwa wale tuliowakosea. Lakini kiburi kinatuhaisha tusifanye majuto na maungamo ya ule ubaya na makosa tuliyoyafanya. Mpendwa msikilizaji, hivyo suluhisho la mwisho la hawa wawili linakuwa katika utofauti katika maana hii. Mkosaji mwema daima huchutama, hupiga magoti, hutambua ubaya wake na kukiri, na namna yake ya kukiri na kutambua ubaya, ya kupiga magoti na kuomba toba, ndiyo inampatia faraja ya kweli. Iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kila mara tunapokosa tunaomba msamaha na kujipatanisha. Tunapata nguvu ya upendo, huruma, fadhili na rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na yeye anaweza kuwezesha mafumbo hayo kutoka kwa jirani mpendwa yetu. Lakini yule mbaya akipata uchungu huo tulivyoona juu, ni kwambia wengine pengine atatafuta sigara vuta ili apate, ama mwingine atatafuta pombe anywe ili tafaraji, ama atajifungia ndani, atawasha televisheni, atakaa katika sofa kuu na kuendelea kuangalia televisheni huku akinywa ili kupata faraja. Yake inakuwa ipo katika vitu. Mkosaji mwema anatamani kusamehe, lakini yule mwovu anataka kusikilizwa na kutetea pindi anapokamatwa, pindi wa hatiani, anaposhutumiwa kwa ubaya alifanya. Namna hii tuliyopitana mpaka sasa, tunaweza kujitathmini katika maisha yetu. Je, sisi sote ni wakosefu? Tupo katika upande gani? Ama tunatamani tuwe katika upande gani? Tuwe katika nguvu ya wema au tuendelee kubaki wakosefu lakini ni walio wabaya katika jamii? Namna ya uchaguzi wetu inachangia na kueleza namna ya uponyaji wetu wa ndani kulingana na ubaya na makosa tuliyoyafanya ama tunayoyafanya katika maisha yetu. Agata, tupate sasa wimbo wa tafakari kabla tujamalizia sehemu ya pili mafundisho yetu ya siku ya leo, tunapomwangalia mkosefu mwema.
Duniani ni masumbuko, vita, njaa na magonjwa, hivyo Bwana ninakuomba uje kutuokoa. Chombo cha amani yako duniani uniongoze, nihubiri Injili yako duniani. Palipo na chuki, nikalete mapendo yako yatawale. Palipo na shaka, nikalete imani yako itawale. Palipo makosa, nikalete ukweli wako utawale. Palipo huzuni, nikalete furaha yako itawale. Palipo na giza, nikalete
Na msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, mshirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Ni mafundisho hayo kama ambavyo umeyapata kwa uzuri kabisa kutoka kwake Padri Dominiki Mavula katika mada ya mkosefu mwema, na kama alivyotuachia ujumbe hapo, unajitathmini upo katika upande gani, upande wa wema, upande wa ukosefu? Majibu unayo katika nafsi yako. Basi tunarejea tena kwa ajili ya sehemu iliyosalia ya mafundisho haya. Karibu.
Asante. Basi tunaendelea na mada yetu ya leo tunapotafakari hiyo nguvu ya uponyaji itokanayo na sala, itokanayo ibada, itokanayo na kutangaziana habari njema katika mafumbo haya ya kujitathmini katika makosa tunayoyafanya, uelekeo wetu ni upi, tunapaswa kupita njia gani? Leo wanautume wa Radio Maria Tanzania wanafanya hamasa ya namna ya pekee ya kukualika wewe baba, kukualika wewe mama katika uinjilishaji, tukiongozwa na misionari anya nguvu ya onari ingie katika mioyo na nafsi za watu wengi, Mtakatifu Francisco Xaveri. Katika namna yetu sisi baba, katika namna yetu ninyi wakina mama, kuna namna ambavyo tunashana na kukoseana. Tunapaswa kupita njia gani tuweze kupata amani na furaha ya kweli katika maisha yetu? Ndio msingi wa fundisho letu hili la siku ya leo. Mkosaji mwema anapata uponyaji wa roho na kurejeshwa amani kwa sababu ya njia ambazo anapita. Lakini muovu huridhika akifaulu kufia wake kwa hoja, kwa kujipanga na kujitetea. Lakini uponyaji wa kweli na hakika anakosa. Kweli na hakika anakosa pia. Mkosaji mkosefu mwema hupona kuishi, bali muovu anaendelea kuoza, anaendelea kunuka katika jamii, akidanganya yeye mwenyewe kwamba ni mjanja, ni mjanja wa maisha, ni mjanja wa kukwepa mitego na hoja za kumkamata katika kweli kwa ukosefu na ubaya na wote. Kumbe anakuwa ni mtu anayejiangalia kwa kioo na kuridhika kwamba yupo sawa sawa. Lakini baada ya muda inabidi tena ajiangalie kwenye kioo tena, je, nipo kweli sawa sawa? Na baada ya muda anajiangalia tena kwenye kioo, je, ni kweli nipo sawa sawa? Hana ule ukamilifu kamili. Ukamilifu kamili inatuambia Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1492 unatokana na majuto yetu ya ndani na kujinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Matokeo na hatima ya watu hawa wawili, yani ya mtu ambaye ni mkosefu lakini ana maelekeo ya kutafuta wema na mtu ambaye ni mkosefu lakini ana maelekeo ya kuendeleza na kukubuu katika ubaya wake, ni haya. Mkosefu mwema ataendelea kuishi kwa kuzingatia kanuni, maadili za maisha na kuogopa kuzivunja amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anafanya jitihada ya kuishi katika ukamilifu. Bali mkosaji sugu, mkosaji muovu kumradhi, ataendelea kujitengenezea kanuni zake za maisha kulingana na vionjo vyake na ujanja ujanja wake. Mkosaji mwema anatumaini kupata neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani ana matumaini ya kupata nguvu ya kumuunganisha tena yeye na Mwenyezi Mungu. Ana matumaini ya kumuunganisha yeye na wale ambao amewakosea, iwe katika maisha ya kiroho, iwe katika maisha ya kijamii. Mkosaji mwema anaweza kutenda yampasayo katika uthabiti wa mahusiano ya Mungu na wanadamu. Mfano, mkosaji mwema anaweza kuweka nia ya kupunguza starehe ili kutunza familia anayoipenda. Ndi namna yake hiyo ya kutafuta ukamilifu. Mfano, mkosaji mwema anaweza kujinyima ili apate nafasi ya kupata kidogo cha kwenda kuwasaidia wengine wenye mahitaji kama sehemu yake ya malipizi. Mkosaji mwema, baada ya tafakari yake, baada ya majuto yake, baada ya mashauri ambayo anayapata, nguvu ya neema ya Mungu inaweza kumuongoza vema katika wajibu wake. Yaani, kama ni mradi, kusimamia vema mradi aliopewa ili ulete tija na manufaa kwa ajili ya wale ambao wamekusudiwa kunufaika na mradi husika. Lakini yule muovu Anapojitetea kwamba mimi sikufanya hivyo na hivyo na hivyo, kesho na kesho kutwa anaendelea kufanya dhuluma kubwa katika mradi, na wale waliokusudiwa katika mradi husika wanaishia tu kuainishwa katika makaratasi, lakini wao wanaendelea kukithiri katika dhiki na mahangaiko ambayo wameyapitia, ili hali jamii ya watu wengine ilipeleka msaada wa kutosha, lakini huyu kwa sababu alipewa dhamana ya usimamizi ameharibu ule msaada ambao jamii ingalifaidika. Kwa hiyo mkosaji mwema anaweka nia ya kusimamia madhubuti mradi huo kwa manufaa ya wengi, ama kusimamia madhubuti ya ofisi aliyopewa kwa manufaa ya wengi, ama kutumia vyema cheo alichopewa kwa manufaa ya wengi. Mkosaji mwema anapata nguvu ya neema ya Mwenyezi Mungu na anaweza kuwa na uthubutu pengine kwa kuamua kupunguza kupoteza muda bila sababu ili kupata nafasi ya kufanya ibada au kuwajibika vyema kwa umma ama kwa jamii. Yule aliye sugu hufarijika kuingia ratiba zake, hujifariji kwa kutafuta vijiwe vya anasa vyenye vurugu na makelele ili kukimbia ndani mwake. Mara kadhaa inatokea, si wote wanaofanya hivyo, mara nyingi kujiwa na vitu kimbia kuziona nyuso za watu waliofanyia ubaya. Katika maana hii ya kupata faraja kunapokucha siku mpya ama kunapoanza mpya, endelea kuteseka na kuteseka, akijitahidi kuficha na kulinda ule ukumbatia. Sema mkosaji mwovu anaendelea kuoza na kunuka katika jamii. Mkosaji mwema ata uponyaji na katika jamii. Radio Maria Tanzania, Kikristo nyumbani mwako, inakuletea cha tatu cha kuona nguvu ya itayo kwa Mwenyezi Mungu katika mambo ya upendo, katika mafumbo na katika mafumbo ya sala. Mimi wewe wakosaji katika jamii. Mungu atusaidie njia inayofaa ili tuweze kuishi na katika jamii. Mimi na wewe tukifaulu katika njia hizo, tuitike mwaliko wa Bwana wetu Kristo katika huruma ya Mungu. Tutoe haka, tufanye sala, tufanye ibada, tufanye toba, kuwaombea wale ambao wanahitaji zaidi huruma ya Mungu. Ndio pia mwaliko wa mama yetu Bikira Maria pale Fatima anapotualika tusali na kuomba kwa ajili ya wale ambao hawana uwezo wa kujitetea, ambao dhamiri zao zimekufa na kusinyaa kabisa, hawaoni nguvu ya kujinyenyekeza na kurudi kujenga tena upya upatanisho na Mwenyezi Mungu na upatanisho na mpendwa jirani. Agata, tumefikia hatima ya kipindi chetu cha siku ya leo tunapomtafakari mkosaji mwema na kumchungulia yule mkosaji mwovu.
Ndiyo Padri.
Pasi na shaka sasa fumbo lile limefumbuliwa katika nafsi na roho yako, pengine hata kwa msikilizaji wetu.
Hakika.
Hebu tuwaalike tuwasikie sasa.
Hakika Padri. Asante sana Padri kwa ufafanuzi mzuri kabisa. Kiukweli ile shauku imepata majibu. Ninaamini pia msikilizaji umeelewa kuhusiana na hii mada ya mkosefu mwema. Kuna pande mbili, huku mkosefu na huku mwema. Ninaamini umeelewa vizuri kile ambacho Padri amefafanua kwa uzuri kabisa katika kipindi chetu hiki kizuri kabisa cha Katekisimu Katoliki Shirikishi ambacho kinakushirikisha moja kwa moja msikilizaji wetu kupitia nambari ya simu 022 277 1734 na 0742 700 300. Nambari ya kutuma ujumbe mfupi wa maneno ukiuliza swali ama kupongeza ni 0734 069967. Na unaweza pia ukatuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania. Tuko mubashara kwa uzuri kabisa. Tupige simu sasa msikilizaji kwa maoni na swali lako. Nikimsoma huyu mdau anaandika, tumsifu Yesu Kristo. Anaitwa Emmanuel Elias Shipela, anapatikana jimbo kuu la Mbeya. Anauliza, baba, umesema kuna mkosefu mwema. Je, kuna aina ngapi za wakosefu? Anaomba kufahamu aina za wakosefu. Mwingine anaandika na kushukuru kwa somo la leo. Ni Albentius, hajasema yuko wapi. Alois Mbuya pia ana swali leo, ila anakupongeza kwa mafundisho yako mazuri. Anasema amebarikiwa kwa kile ambacho umekifundisha.
Huyu ni Happy, anatoka parokia ya Msongola. Happy, ujumbe wako umeishia njiani, unaweza ukatuandikia tena ujumbe wako kwenye line. Hello.
Hello.
Tumsifu Yesu Kristu.
Hello.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina Kristo.
Tumaini letu, karibu.
Asante. Mimi nipende kumshukuru sana Baba kwa mafundisho ambayo anaendelea kutupatia kwa muktadha huo, kwa wale ambao wana moyo wa kubadilika, ukweli inawagusa tutabadilika, lakini na sisi wengine ambao tunaonyesha mioyo yetu ni migumu, basi tujitahidi kumwomba Roho Mtakatifu tuendelee kubadilika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwangu tu ni kumpa shukrani na pongezi, na nitakie utume mwema na majukumu mema huyo baba.
Shukrani sana japo hujatujuza ni nani na uko wapi.
Mimi kwa majina naitwa Lucas Kusenta, niko Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma.
Shukrani sana kutoka Jimbo Kuu la Dodoma. Haya, kuna mdau hapa kwenye line. Hello.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, unaitwa nani, uko wapi?
Tunaongea na Simon Komba kutokea Jimbo Katoliki la Songea.
Karibu.
Asante kwa kweli, ninashukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho ya Baba Mabula anayetufundisha. Kwa kweli yanatujenga sana. Mimi nilikuwa sijui kama kuna mkosefu mwema, lakini nashukuru kuna kitu amenifungua kwa kweli, kuna kitu amenifungua kwa kweli, na kwa namna hii naona kwa kweli tupo wengi ambao ni hatutaki pengine kuomba msamaha. Kumbe mtu anayechutama ni mkosefu mwema, pale ambapo anatambua na kujua kwamba hapa nimekosea na kuchutama. Lakini sisi ambao tunakataa na kuona kwamba hatuna kosa, hatutaki kuomba msamaha pale tunapoingia katika shida, tunapoingia katika makwazo, pengine tumewakwaza wengine, tunaamini kwamba kuomba msamaha ni kama jambo fulani la aibu, ni kama jambo fulani labda la kujishusha. Kumbe tunapofanya hivyo tunajiingiza kwenye miungu watu na kuona kwamba sisi hatuna makosa yoyote. Lakini leo Baba kwa kweli amenifungua kitu kwamba tunapaswa kuchutama, na jambo la kuchutama ni Mungu, ni hekima ya kimungu. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru kwa ajili ya mafundisho yake haya, na mimi leo nimetambua kwamba kuna mkosefu mwema na mkosefu mbaya kabisa. Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, shukrani sana Simoni kutoka Jimbo Kuu la Songea. Tukusikie ndugu hapa. Hello.
Halo,
Tumsifu Yesu Kristu.
milele amina. Tumsifu Yesu mpendwa.
Milele Amina, ni nani, uko wapi na karibu.
Daniel Fagilo kutoka Njoro Moshi.
Tunaomba upunguze sauti ya redio kidogo.
Haya,
Karibu.
ni nzima.
Karibu.
Niko nauliza swali hivi, ukisoma kitabu cha Yoshua mwana wa Nuni sura ya 7, sawa?
Ndio.
Tunaona Israeli walifanya kosa na aliyesababisha ni Akani, sawa?
Ndio.
Sasa na kwa mujibu wa kitabu hicho cha Yoshua mwana wa Nuni sura ya 7, huyu Akani aliungama vema kosa lake mbele ya Yoshua na mbele za Mungu. Sasa swali nauliza, kwa nini huyu Yoshua na Waisraeli wote wakamchukua wakaenda kumteketeza kwenye bonde la Ashori, ikiwa yeye huyu Akani aliungama kosa lake vema mbele za Mungu? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, asante kwa swali lako. Haya, muda unakimbia. Kristo, namshukuru Baba kwa mafundisho mazuri, anabarikiwa sana kupitia yeye. Mungu akubariki sana sana, akupe, anasema nini? Haya, anasema akupe mafuta mabichi ili uweze kufanya kazi yake kwa uaminifu na kwa weledi. Mungu akutunze sana na kuongezee wingu wa siku zenye heri na utukufu wa Mungu. Anaitwa Maria, yupo Kigoma, parokia ya Kasangezi. Anakushukuru sana kwa mafundisho vema.
Binafsi amebarikiwa na anakutakia maisha mema. Anaitwa Lydia kutoka Arusha, amejifunza kama baba ulivyosema, kumbe mkosaji mwema anayo nafasi ya kurejea kwa Bwana Yesu tena na Yesu akampokea. Anaitwa Ndoman kutoka Singida. Je, kama mtu anataka kuokoka alafu familia inakuwa kikwazo kwake, anatakiwa kufanya jitihada gani? Haya. Kristo Alfredi kutoka Arusha, yeye akifanya kosa hata dogo anajihukumu hata kupelekea kukata tamaa. Hii ni kwa nini na afanyeje? Anakuwa anajiuliza kwa nini itokee kwake. Baba, naomba nikukaribishe kwa maswali haya machache. Kama muda utaendelea kuruhusu, basi tutaongeza swali jingine.
Asante. Kuna aina ngapi za wakosefu? Kwa mujibu wa kipindi chetu cha leo, tuna aina mbili za wakosefu. Kuna mkosefu anayetamani kufanya toba na mkosefu asiyetamani kufanya toba. Hawa wote ni wakosefu, lakini namna ya mtazamo wao ni tofauti. Tufanye jitihada gani sasa tunapokuwa tunafanya makosa? Jitihada ya pekee ni ile ambayo tumeisema mwanzo kabisa wa kipindi chetu hiki cha siku ya leo, namna ya kutumainia neema za Mwenyezi Mungu zipatikanazo katika masakramenti na kupitishwa katika mafundisho na mashauri ya kiroho kutoka kwa wale wenye dhamana ya kututunza katika uchungaji. Kwa nini nikifanya makosa ninakata tamaa kabisa na ninajihukumu vibaya? Namna hii ina majibu mawili. Jibu la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana dhamiri yake ipo hai na inafanya kazi vizuri, yani nguvu ya Mungu inafanya kazi vyema ndani mwake. Kwa hivyo anafikia katika hatua hii. Lakini namna ya pili inawezekana ana athari za kimtazamo wa kisaikolojia kulingana na mazingira aliyoishi au malezi na makuzi aliyolelewa. Kwa hivyo anapaswa kwenda kukutana na baba yake wa kiroho, yani mchungaji wa eneo husika, au watu wanaoweza kumshauri katika mashauri ya maisha ya kiroho ili aweze kusaidiwa vyema katika swala hilo, ikiwa dosari ipo katika namna hii ya upande wa pili, kwamba kuna athari ya kimalezi na makuzi au athari ya kimazingira kulingana na mahali alipoishi, au alipata maumivu na majeraha fulani ya ndani katika historia ya maisha yake aliyoyashuhudia ama aliyoyaona kulingana na ubaya na uovu uliotendwa na watu katika jamii. Kuhusu swali la ndugu yetu kutoka kitabu cha Yoshua mwana wa Nuni, kwanza tunapoingia kitabu cha Yoshua, maana yake ndio kwanza tu tumetoka katika vitabu vile vya sheria. Kwa hiyo namna zile za hukumu kulingana na sheria za wana wa Israeli zilikuwa katika mfumo ule wa jicho kwa jicho, jino kwa jino. Kwa hivyo unafanya kosa moja, unalipizwa kwa kosa linalostahili kufanya. Lakini namna ya pili inawezekana ni matokeo ya dua na maombi ya Yoshua aliyoomba juu ya wale ambao ni wasaliti, Mwenyezi Mungu apende kuwafunua na baadaye kama kuwafunza, kwa sababu Yoshua alikuwa anawaongoza wana wa Israeli katika kuelekea kupata ushindi na kuirithi nchi ya ahadi. Kwa hivyo katika namna yoyote wale waliotumiwa na ibilisi muovu shetani kutokutimiza adhima hii, kulikuwa na desturi na kanuni za kutoa hukumu stahiki ili watu wote waweze kufikia mwisho unaostahiki. Ndio asili safari ya Yoshua. Mwishoni kabisa anawaasa na kuwaonya wana wa Israeli, Mungu ametutendea mambo makuu. Je, tutaendelea kumtumikia au tutamwasi huyu Mungu aliyotutendea wema mkuu katika maisha yetu? Nao wote wanaweka ahadi ya kuwa waaminifu kwa Mwenyezi Mungu, lakini baadaye tunaona kwenye kitabu cha Waamuzi ni kama inakuwa kinyume chake. Basi katika namna hiyo ndio tunaweza tukamjibu mwenzetu huyu Daniel kutoka kule Moshi. Agata,
Ndiyo Padre. Asante kwa majibu. Kuna pongezi nyingi sana ambazo msikilizaji wetu ameandika kwamba yani ndo amejua leo kwamba kuna mkosefu mwema na mkosefu mwovu, kiasi kwamba mkosefu mwema kumbe anaweza akatenda uovu na akarudi kufanya toba na kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Basi kuna maswali mengine ambayo basi nitakufikishia Padri kwa msaada zaidi.
sawa.
Karibu kwa neno na tuhitimishe kipindi chetu.
Nikikupa nafasi sasa, au tutafanya nje ya
Wawata na uwaka au?
yaani kujifanyia tathmini sasa, nafasi yako ilipo wewe ni wapi?
Ya mkosefu mwema.
Usinijibu mimi hapa sasa hivi.
Mimi najua binafsi, najua.
Asante, kama unafahamu basi ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ndio. Amina.
WAWATA na UWAKA, wakina baba na wakina mama.
Ndio. Leo ni leo.
Kuna nafasi za kukoseana pia katika familia ama katika jamii.
Ndio. Ndio.
Nafasi za kukoseana katika familia ama katika jamii, kipindi chetu cha leo kitupatie nguvu ya kuweza kupokeana, kitupatie nguvu ya kuweza kusameheana, ili kuleta amani, ili kuleta maisha, ili kuleta ustawi wa namna mpya ya kuishi ndani ya familia au ndani ya jamii. Tuhitimishe kwa maneno ya Mzaburi, Zaburi ya 28, ambaye anaweka nafasi ya yule ambaye anaona kabisa yeye si mkamilifu, lakini anahitaji rehema na neema ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo kwa sala hii wewe pia umuone mwingine kwamba si mkamilifu, anahitaji neema na rehema ya Mwenyezi Mungu. Nawe unachukua hiyo nafasi ya Mungu hapa duniani ili kumsaidia mwenzetu aweze kupata neema na baraka za mbinguni. Mzaburi, Zaburi ya 28 aya ya kwanza hadi ya 3 anasema: E Bwana, nitakuita wewe, mwamba wangu, usiwe kama kiziwi, nisije nikafanana nao washukao shimoni. Ikiwa umeninyamalia. Usikie sauti ya dua yangu nikuombapo, nikipainulia patakatifu pako mikono yangu. Usiniko wasio haki, wala pamoja na watenda maovu, wawaambiao jirani zao maneno ya amani, lakini mioyoni mwao mna madhara. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mpendwa msikilizaji, tunaposikia maneno haya tutie nguvu katika safari yetu ya siku ya leo. Tunapokwenda sisi wakina baba nanyi wakina mama katika namna ya kushikana mkono na kusogea mbele katika uinjilishaji katika masaa hizi za siku leo, siku ya pili ya siku tatu za sherehe ya utume wa Radio Maria. Tusali kuomba rehema na neema ya Mwenyezi Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na la Takatifu. Amen.
Amina.
Asante Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zako. Asante kwa kutuvumilia. Asante kwa kutunyanyua katika udhaifu na unyonge wetu. Asante kwa kutupatia neema na baraka zako. Tunazidi kuomba utulinde, ututunze na utuongoze katika heri iliyo njema. Maisha yetu yawe faida ya kuleta furaha na amani hapa duniani, na tukupelekee Mwenyezi Mungu sifa, enzi na utukufu katika jina la Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Mbaki na amani ya Kristo.
Tumshukuru Mungu. Ninakushukuru sana Padri, mafundisho mazuri na adhimu ya leo, na ninakutakia utume mwema. Msikilizaji, ni tamati ya kipindi chetu kizuri kabisa cha Katekisimu Katoliki Shirikishi. Nilikuwa naye Padri Dominic Mavula, misionari wa shirika la Damu Azizi ya Yesu na mkurugenzi wa matangazo Radio Maria Tanzania. Mada yetu kwa siku ya leo imekuwa nzuri sana, mkosefu mwema. Basi kwa niaba ya wote ambao tumekushirikisha kipindi hiki, ikiwa ni pamoja na ule upande wa ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania na mshirika wetu Radio Mbiu Sauti ya Faraja, jina langu ni Agata Kisimba, ninakutakia usikilizaji mwema wa vipindi vyote vitakavyofuata hapa Radio Maria Tanzania, kadhalika kwa mshirika wetu Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera.